فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, nataka kuuliza, mtoto wangu hanisemeshi mimi wala baba yake, lakini anasema yeye na baba yake huyu mtoto wameachana. Anasema yeye kamlea kuanzia mdogo. Sasa anasema tunafunga na yeye hanisemeshi, vipi saumu zetu zinafaa? Jawabu ni kwamba mtu kutomsemesha mzazi wake, basi hilo ni kosa la kukata udugu au ujamaa au uhusiano wa damu, ambayo kwa Kiarabu inaitwa qati'atur rahim, kukata uhusiano wa damu. Kwa hivyo hilo ni moja katika makosa makubwa ambayo yule ambaye hakutubia basi atakaa milele katika moto, waliyadhu billah, kwa sababu hili ni kosa katika makosa makubwa ambayo hana budi mtu atubie. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yadkhulul jannata qati'u rahim, haingii peponi mwenye kukata uhusiano wa damu. Kwa maana hiyo, huyu mtu atahadhari na kuwaasi wazazi wake au kuwakata wazazi wake. Hili ni moja katika makosa makubwa kabisa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusia wazazi wawili wafanyiwe ibada, wafanyiwe ihsani, na kaliunganisha hilo na ibada yake Subhanahu wa Ta'ala katika aya moja aliposema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, yani Mola wako ameamua na amehukumu kwamba msimwabudu yeyote isipokuwa yeye, na wazazi wawili mwafanyie ihsani. Kwa hivyo ameweka pamoja ihsani ya wazazi wawili pamoja na ibada yake. Kama ilivyokuwa ni wajibu kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala peke yake, basi vile vile ni wajibu kuwatendea wema wazazi wawili. Kisha kaonesha Subhanahu wa Ta'ala kwamba zinakuja hali kwa wazazi wanapokuwa watu wazima ambazo zinaweza zikampelekea mtoto akereke, kwa vile mtu mzima anaweza kuwa anakasirika kwa haraka, hana subira kwa lile analolitaka na mfano wa kama hayo. Kwa hivyo inaweza ikampelekea mtoto kukasirika, lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamuru mtoto katika hali kama hizo kabisa asiwakaripie wala asikereke wala asigune, asiseme hata ah anapokuwa anawasemesha wazazi wake, lakini anatakiwa awasemeshe kwa maneno mazuri ya heshima na ya taratibu na ya kuonea huruma, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, ikiwa mmoja wapo au wote wawili watafikia ukubwa, yani utu uzima kwako, basi usiwaambie hata ah wala usiwakaripie, lakini wasemeshe kwa maneno ya heshima ya kuwatukuza. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na wainamishie bawa la udhalilifu kwa kuwaonea huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, nasema ewe Mola wangu warehemu kama walivyonilea nilipokuwa mdogo. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyopasa uhusiano uwe baina ya mtu na mzazi wake, sio kumkata mzazi na kutomsemesha. Hiyo kwa kweli ni qati'atur rahim, nalo ni katika makosa makubwa. Hata ikiwa mzazi atakuwa si Muislamu, basi bado haki yake ya kufanyiwa wema ingalipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kuwa wakamusia tena, yani mtu awafanyie wazazi wake wawili wema, Kasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, na ikiwa watafanya jitihada ya kwamba wewe unishirikishe mimi na yale ambayo huna ilmu nayo, basi usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao katika dunia kwa wema na ihsani, kwa maana wafanyie wema na ihsani, lakini usiwatii katika kuniasi mimi. Kwa hivyo vyovyote watakavyofanya wazee kumfanyia mtoto wao, ikiwa ni makosa au kumdhulumu au lolote watakalomfanyia, basi bado mtoto anatakiwa asirudishe, yani ubaya kwa ubaya kwa wazazi wake. Anatakiwa atahammal, awe na subira, awe na ustahimilivu kwa wazazi wake, na kuwastahimilia maudhi yao wazazi ni katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hivyo hata ikiwa watamfanyia ubaya wa namna gani, anatakiwa bado mtoto awafanyie wema wazazi wake na waheshimu. Huo ndio wajibu wake, vinginevyo atakuwa yumo makosani. Kwa hivyo katika mwezi huu wa Ramadhani, ikiwa mtoto amewakata wazazi wake hawasemeshi, basi ajue saumu yake kabisa haitokubaliwa, kwa sababu yeye atakuwa yumo katika kosa kubwa, katika makosa ambayo kama mtu hakutubia kama nilivyotangulia ataingia motoni, waliyadhu billah, akae humo milele, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haingii poponi yule ambaye anakata uhusiano wa damu. Kwa hivyo awe anamcha Mwenyezi Mungu mtu huyu ambaye amewakata wazazi wake, na hao wazazi vile vile wanahusiwa wamsaidie mtoto wao kuwatii na kuwafanyia wema. Kwa namna gani? Kwamba wakimuona anataka kuja kuwataka radhi, basi wamuoneshe kwamba wao watampokea, wamkubalie na kumsamehe, ili wamsaidie kuweza kuwafanyia wema wazazi wake. Wallahu muwaffiq wa huwa a'lam wa ahkam.